Mheshimiwa Kiteto Zawadi Koshuma.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii, lakini pia naomba nimshukuru sana sana Mungu kwa kuendelea kunipa afya njema ili niendelee kutoa michango yangu katika bunge hili tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa naomba nitoe salamu za pongezi kwa serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuanza kwa kuipongeza serikali kwa namna ambavyo wameweza kuleta upanuzi wa uwanja wa ndege wa Mwanza. Tumeuona, watu wote tumekuwa tukisafiri na tunaona uwanja wa ndege wa Mwanza kwa hali ambayo ulikuwa nao, lakini serikali imewekeza pesa pale na kuweza kufanya upanuzi wa uwanja ule wa ndege wa Mwanza. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza serikali kwa sababu imeweza kuwalipa fidia wananchi ambao walikuwa wana migogoro na jeshi, wamewalipa katika maeneo yale ya Lukobe na maeneo mengine ambao walikuwa na migogoro katika mkoa wa Mwanza. Tunaipongeza sana serikali kwa sababu tumekuwa tukiiomba sana kuwalipa fidia wananchi hawa ambao wamekuwa wakiingia na mgogoro na jeshi. Lakini pia naomba kuwaomba serikali kwamba waendelee kutusaidia kuwalipa fidia wananchi ambao wapo katika uwanja wa ndege ambao ule unapanuliwa. Wawalipe fidia wananchi hawa ili kuweza kuepusha migogoro inayoendelea katika upanuzi ule wa uwanja wa ndege na kutufanya sisi kama wananchi wa mkoa wa Mwanza au wabunge wa mkoa wa Mwanza kupunguza kura zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaamini kwamba serikali ni sikivu na itaweza kulisikia hilo na kulifanyia kazi. Baada ya kutoa salamu hizo za pongezi, Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba sasa kuendelea kuipongeza serikali kuhusiana na swala la hoja iliyoko mbele yetu ya bajeti kuu ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti hii kama hatutatoa pongezi kwa serikali kwa namna ambavyo imejitahidi kuhakikisha kwamba inazifanyia kazi changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa mara kadhaa katika bunge hili na wabunge wa bunge hili, tutakuwa hatujaitendea haki serikali. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Nami Mheshimiwa Naibu Spika, sina budi kuipongeza serikali kwa sababu bajeti hii ambayo iko mbele yetu tunaijadili siku hii ya leo imezitatua changamoto mbalimbali za kodi, lakini pamoja na tozo mbalimbali ambazo zimekuwa ni kero, lakini pamoja na yote wameendelea kuhakikisha kwamba wanaweka mazingira wezeshi kwa wafanyabiashara wote walio wakubwa, wakati pamoja na wafanyabiashara wadogo. Mheshimiwa Naibu Spika, siipongezi tu hivi hivi, mtu anaweza akadhani kwamba ninapongeza pasipokuwa na evidence. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia serikali imeweza kufanya marekebisho ya ulipaji wa kodi mbalimbali. Wamepunguza ulipaji wa kodi kutoka kiwango cha shilingi 150,000 hadi shilingi 100,000. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, wamepunguza malipo ya kodi kutoka 318,000 hadi 135,000. Waheshimiwa wabunge, mkiangalia ukurasa wa 41 hadi ukurasa wa 42 mtaona ni namna gani serikali imeweza kuzingatia ushauri ambao umekuwa ukitolewa na waheshimiwa wabunge. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, siishii hapo. Katika miaka mitatu mfululizo ndani ya bunge hili nimekuwa nikiishauri serikali mara kwa mara kuhakikisha kwamba wale wafanyabiashara ambao wanaanza biashara zao wasitozwe kodi kabla hawajaanza biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nini nisiipongeze serikali kama imeweza kuyachukua maoni yale na kuweza kuyafanyia kazi kwa kufanya marekebisho ya sheria na kuhakikisha kwamba inatoa tax holiday kwa wale wafanyabiashara ndani ya miezi 6. Kama unaanza biashara yako unapewa unafuu wa kuto kulipa kodi hadi baada ya miezi 6. Ina maana kwamba baada ya miezi 6 ukiwa kama mfanyabiashara unaweza kuwa umekwisha kufahamu kuwa biashara yako ina mtiririko gani, unapata faida ama unapata hasara. Lakini pamoja na hapo utaweza kukadiriwa kodi vizuri, na hiyo itasababisha wafanyabiashara wengi kulipa kodi kwa hiari bila kukwepa kulipa kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kuipongeza bajeti hii ya serikali, tumekuwa na changamoto mbalimbali pia ambazo zinatokea. Bajeti hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ina changamoto kubwa moja ambayo inawagusa wanawake wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiwa kama mbunge ambaye nawakilisha wanawake wa Tanzania, nitakuwa sijawatendea haki wale ambao ninawawakilisha. Hawana uwezo wa kuja kuyasema haya ndani ya bunge hili, bali wametuma wawakilishi wao.
Kama sitawasemea nitakuwa sijawatendea haki. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti hii imeonyesha kutokuwa gender responsive. Kwa sababu gani nasema hivyo Mheshimiwa Naibu Spika? Kuna swala la serikali, ukiangalia pale katika ukurasa wa 34 wamefuta msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani katika taulo za kike. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la kufuta msamaha huu kwa kweli sisi kama wanawake wawakilishi wa bunge ndani ya bunge hili hatujalielewa swala hili. Ni kwa nini serikali imekuja na wazo hili? Walikaa wakafikiria nini Mheshimiwa Naibu Spika? Ukiangalia Mheshimiwa Naibu Spika, swala la taulo hili za kike hazitumiwi tu na watoto au wanafunzi ambao wako mashuleni, bali linatumiwa na asilimia kubwa sana ya Watanzania ambao ni wanawake. Wanatumia watoto wa kike, wanatumia wakina mama ambao wametoka kujifungua. Baada ya kujifungua, mwanamama anahitaji kutumia taulo za kike ndani ya siku 14 au zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilipokuwa imetoa msamaha wa ongezeko wa kodi ya ongezeko la thamani katika taulo hizi za kike, walitarajia na walikuwa wana nia njema na tuliwapongeza kwamba walikuwa wana nia njema ya kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna unafuu wa gharama katika kununua taulo hizi za kike. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa bahati mbaya sana swala ambalo serikali na wananchi tulilitarajia halikutokea. Lakini serikali imekuja na kuanza na kusema kwamba wanaondoa tena ule msamaha wa kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kama mbunge nimekuwa nikijiuliza, serikali ina mkono mrefu. Wajibu mmojawapo wa serikali ni kuhakikisha kwamba wana regulate bei ya bidhaa zinapokuwa ziko sokoni. Mheshimiwa Naibu Spika, kama serikali inaweza leo hii sukari ikapanda bei, serikali ikatia mkono wake, ikatoa kauli yake kutoa bei elekezi ya sukari ili kila mwananchi aweze kuafford kununua sukari. Vipi kuhusiana na swala la taulo za kike ambalo swala hili linawagusa wananchi karibia 50% ambao ni wanawake? Serikali imeshindwa nini baada ya kuwa wametoa ule msamaha? Wameshindwa vipi kuweza kuhakikisha kwamba wana monitor swala la ongezeko la bei au swala la punguzo la bei? Serikali imeshindwa vipi kukaa na hawa wafanyabiashara kuambia kwamba tumeondoa swala la ongezeko, tumeondoa msamaha, tumetoa msamaha wa kodi, tunaomba mpunguze bei na kuwapa bei elekezi kuwa kiasi kadhaa. Kwa sasa hivi Mheshimiwa Naibu Spika, taulo hizi za kike zinanunuliwa kwa gharama ya shilingi 2000 hadi 3500. Kiasi hicho ni kikubwa sana, hiyo ni gharama kubwa sana kwa Mtanzania tu wa hali ya kawaida, hawezi kununua taulo hizi za kike, na ndio maana tukaitaka serikali kutusaidia, na ndio maana na wenyewe wakaweka huo msamaha wa kodi. Mimi ninaishauri serikali irudi tena mezani, iangalie swala hili linawezekana, kwa sababu limekuwa likiwezekana kwenye bidhaa zingine kama vile petroli, kama vile sukari. Serikali imekuwa ikitia mkono wake. Kwa nini serikali isitusaidie sisi wanawake? Mnataka mpaka tugome hapa bunge zima wanawake wote pamoja na wanaume? Naamini watanisaidia kwa sababu wao ndio wanunuzi wa taulo hizi za kike, hatuzinunui sisi wenyewe. Mheshimiwa Naibu Spika, wakina baba hawa ndio wanaozinunua hizo taulo za kike. Ina maana mwanaume kama yuko ndani ya nyumba, ana mke wake ambaye ndio mama, ana watoto wa kike watano, ana ndugu jamaa na marafiki anaishi nao mle ndani ya nyumba ambao ni wanawake, mwanaume si ndio anayenunua? Kwa hiyo ninaamini kwamba nikisema leo wanawake tunaanzisha mgomo kwa ajili ya swala hili, naamini wanaume watatuunga mkono na tutaweza tukafanikiwa. Lakini hatutaki kufika huko kwa sababu tunaamini kwamba serikali hii ni sikivu. Kama imekuwa ikiyasikia maoni mbalimbali ya wabunge na kuyatafakari na kuyafanyia kazi, ninaamini kwamba hata hili haliwashindi, wanaweza wakalitafakari na wakalifanyia kazi. Huo ndio ushauri wangu Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, pale Pamoja na kutoa ushauri huo, pia ninaomba niishauri serikali kwamba vipo viwanda vyetu, kwa mfano kuna kiwanda cha Pwani cha MSD pale mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Naibu Spika, pia kuna kiwanda kingine cha madawa pale mkoani Simiyu. Ninaishauri serikali iwaelekeze viwanda hivi kuanzisha production line ya hizi taulo za kike. Hiyo itasaidia taulo hizi kupatikana ndani ya nchi na hivyo kuleta unafuu wa bei na wananchi wanaweza wakazifikia kwa urahisi zaidi. Pia
Kengele imeshagonga mheshimiwa. Asante sana.